Habari za asubuhi.
Salama, kwema?
Kwema. Vipi, hatuonani?
Mi nipo.
Haina shida, basi baadaye.
Haya, poa, kutakie siku njema.
Samahani Aisha kwa kukurudisha, nataka nikuulize kitu kimoja. Huyo rafiki yako unamjua vizuri?
Ndiyo, namfahamu toka muda tu.
Sawa, ni mwana na heshima, ila sema tutaendelea kuwasiliana au vipi? Hakuna shida, basi baadaye.
Karibu kaka, jisikie huko nyumbani.
Nashukuru dada, nimekuja hapa bwana. Si unakumbuka kuna siku nilikutana na nyinyi zile, si unakumbuka?
Ndiyo, nakumbuka.
Yule rafiki yako yule, si unamkumbuka vizuri uliokuwa naye siku ile?
Ndiyo, nakumbuka.
Sasa mimi nataka unisaidie kunifanyia mpango yule rafiki yako, maana nataka nimuoe. Sawa, naomba dada yangu, najua unaweza ukatumia uwezo wako kumconvince akanikubalia. Sasa naomba ukanisaidie.
Sawa kaka, usijali, nitafanya hivyo, lakini nitajitahidi.
Nisaidie. Unajua tena mimi kupika mwenyewe, kuosha vyombo, kufua nguo mimi, yaani kazi za nyumbani zote ambazo anapaswa wafanye mwanamke mimi ndo nafanya. Fanya basi nisaidie niweze kumpata huyo binti, maana siku ile nilimuona ana heshima sana, yule ananifaa. Vipi lakini biashara zako zinakwendaje?
Biashara zangu napambana hivyo hivyo mdogo mdogo, si unajua sasa hivi ni hali ngumu.
Ni sahihi kweli, sasa hivi kweli kila biashara ina changamoto sasa hivi. Hakuna ambaye ana biashara sasa hivi ambayo haina changamoto, bali ni kupambana nazo tu hivyo hivyo changamoto, si unajua tena.
Ndio kaka.
Ehe. Basi sawa, mi ngoja nikuache na mi niendelee kwenye mihangaiko yangu ya kawaida, si unajua tena hii asubuhi, nikaendelee na shughuli zangu.
Haya kaka, karibu tena. Shoga yangu, lile jambo nilokuambia umelifikiriaje?
Yaani shoga yangu, ni kweli mapenzi yanauma, ila ukweli humweka mtu huru. Kwa upande wangu mimi sijafikiria kuolewa na Ismail na wala sina mpango wa kuolewa.
Kama wewe ndio umeona maamuzi, majibu yako ni sahihi, basi sawa, mimi siwezi nikakuambia. Mi tu nikuache nikaendelee na mishemishe zangu huko.
Haya, poa.
Oh, Aisha vipi?
Safi, kwema?
Kwema, niambie sasa.
Hata sina usemi.
Ah. Ah, basi haina noma. Mungu akipenda tutaonana tena.
Haya, poa.
Shoga yangu, kuna jambo linanitatiza hapa akilini mwangu. Kwa hiyo nataka nikwambie, nikushirikishe. Wewe unaona unanipanua mawazo gani? Unamkumbuka yule kijana, kuna siku tulikuwa tumesimama sehemu akapita kijana mtanashati hivi, yani handsome. Nimetokea kumpenda. Yani nimempenda ni kiasi ya kwamba yani nashindwa kujielezea kwa kweli. Yani kanitawala akilini mwangu. Kijana handsome boy, yani msafi, mtanashati. Oh, yani nimempenda hata kama tukitangulizana kweli, kweli hata kama ukipeleka nyumbani kweli ni mwanaume. Kwa hiyo nilikuwa nataka shoga yangu ukamwambie basi unifikishie ujumbe.
Shoga yangu, mimi hata kwa hilo siku nandi, yaani sikusapoti kabisa. Yaani huyo kijana ni ana mizarau, ana kiburi, anajiona kiasi kwamba yani hata anaweza kupita hapa anakuona. Kwa mimi hata hawaga zipati. Yaani mimi nikikutana naye njiani, yaani ni salamu tu, anapita kushoto. Kwa hata hilo shoga yangu, mimi hata siliwezi, inabidi wewe mwenyewe ndio umfikishie habari.
Basi sasa nitajifikisha mimi mwenyewe. Kama wewe umeshindwa basi nitaenda mimi mwenyewe nitamweleza basi. Samahani kaka.
Hapa hivi.
Hapana.
Oa mimi.
Hapana, hiyo kaka katikati. Kaka, mambo?
Poa tu, vipi?
Safi tu. Mi naitwa Linda, mtoto wa mzee Jeshi.
Oh. Kwa hiyo hapa tumekuja kutambulisha majina, sio? Mbona sikuelewi dada yangu? Alafu mbona mimi nakuheshimu sana, yaani nimeacha damu zangu pale, familia kabisa, alafu nakuja kukusikiliza wewe, alafu ndo kama hivi yani una eh? Vipi wewe dada, alafu unaongea tu upumba, yani unanijua eh? Alafu sikia kwanza, muda wako mimi naona kama umeisha hivi, sijui unaelewa. Siku nyingine basi usije ukarudia kosa kama hili, sawa?
Shoga yangu vipi?
Safi tu shoga yangu, kwema lakini utokako?
Ah, kwema.
Sio kwa unyonge huo, tuambizane.
Unamkumbuka yule mkaka yule mtanashati? Kuna sehemu nilikuwa natoka nikakutana nao. Nilivyokutana nao walikuwa watatu, yani walikuwa wamevaa vizuri. Ah, wanajua kuvaa lakini. Mwenzangu si nikamwita, akaja mkaka wa watu. Alivyokuja, yani moyo unanitetemeka, yani mwili wote unatetemeka, nawaza nitamwambieje. Alivyokuja tukasalimiana, ule muda tu kwamba anaanza kujitambulisha majina, ameanza kujitambulisha, ananiambia kwamba muda wangu umeisha. Yaani kwa kweli nilishindwa kumuelewa. Yaani aliongea maneno yake pale, kila nitaka kuongea mdomo unakuwa mzito. Anaonekana kuna nini, anaonekana kujisikia, anajisikia kweli.
Nikwambia shoga yangu, umeona hukuniamini mimi. Yaani huyo kaka anajisikia kiasi kwamba yani atakagi sijui hata kusalimiwa. Yaani mimi waga nikikutana naye ni salamu tu basi. Sasa nikakushangaa shoga yangu eti nampenda, yaani nampenda mtu sharobalo hivyo.
Ngoja nipambane, jinsi Mungu atanisaidia.